Association hii ni association ambayo imesajiliwa rasmi hapa Zanzibar. Kwa hivyo ina full rights na powers ya kwamba vyombo, taasisi pamoja na gym zote nchini ni lazima ziwe zimesajiliwa na association hii. Taratibu huu nasikia bado hamjaitekeleza, lakini tutajadili kwa kina baadaye ili tuhakikishe gym zote nchini sasa zinakuwa chini ya mama ambayo ndio Bodybuilders Association ya Zanzibar. Kwamba kwa kufanya mazoezi haya kiafya huondosha mafuta yaliyozidi ndani ya mwili, unnecessary fats, kwa unakuwa na lean body na muscular body. Lakini pia inaeleweka wazi kwamba kwa kufanya mazoezi haya ya bodybuilding, yule ambaye anafanya anaepukana na kuwa na maradhi ya moyo, ya pressure na figo. Kwa hivyo angalia jinsi mazoezi kama haya yanaweza kusaidia binadamu kumweka katika hali ya uzima na yenye afya nzuri sana. Tuendelee na masuala ya mazoezi na tuwe mabalozi kuelimisha na kuwafahamisha wale vijana na wananchi walikuwepo nje ya vilabu wetu. Mimi nimefurahi kuona kina mama hapa, sijui kama ndio pia wanapiga mazoezi, lakini sioni sababu ya mwanamke kutoungana na klabu kufanya mazoezi, kwa sababu nimeshatembelea baadhi ya maklabu, kwa kweli kuna heshima na utulivu, na hasa kufuatana na maadili yetu ya Kizanzibari. Kwa hivyo wito wangu, wanawake pia waungane na wanaume wafanye mazoezi ambayo itafaa wao kujenga miili yao iwe ya aina yake.
Baada ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964, watoto wa Kikorea, watoto wa Kiafrika na makabila mengine walianza kuupenda mchezo huu. Mchezo ulienea visiwani. Mwaka 64 serikali kupitia jemedari mzee wetu Abedi Amani Karume ikataka kwamba michezo yote isajiliwe. Kwa hiyo sisi kama bodybuilding tukaamua tukawa ni wa pili kusajiliwa katika Afro Shiraz Youth League, tukitanguliwa na mpira wa miguu.
ATP during exercise, especially for the first time, less than 1 hour, kwa sababu it provide high calorie ukicompare na other system. Na ndio maana vijana mkipita baadhi ya majimu nusu saa pale mnachanganya, alafu mnaingia ndani, si ndio? Na inaandikwa kabisa nusu saa, si ndio? Yeah. So ile phosphocreatinine, unaona pale kuna creatine and phosphate, ile PO3 phosphate. Kuna bondi pale ambayo imekamata zile mbili. Ikivunjika ile inatoa ATP 10,300. Lakini bondi ya glycogen au ile normal ATP carbohydrate glucose inatoa 700 na mia, 7,300. Sasa uone kwa nini wale jamaa hawajaleta pre-workout ya hapa, kwa nini walete ya kule? Kwa sababu ile is a high energy source. Sijui tayari, eh? Especially 30 minutes, 45 minutes. Na ndio maana as you go huwezi kuwa una power kama ulivyoanza, kwa sababu hii imekuwa exhausted. Lakini then ikiwa exhausted ile ya juu inakuja ya chini, glycogen and lactic acid, ambayo hii ni normal ATP inazalishwa 7,300 kawaida. After ile imekuwa depleted inakuja hii, ambayo hii utafanya then itakuwa depleted. Kwa mfano ukitrain for 2-5 hours, hii almost imekuwa depleted, then ina take another ambayo ni glucose, maanake ni source nyingine ambazo mwili unatafuta sasa.
Hatuwezi kufika huko kama hatukupata taaluma. Wewe unawezaje kuwa the professional bodybuilder? Si tu umeamka asubuhi umeingia gym unanyanyua unanyanyua na msuli umetuna. Hapana. Tunapaswa kujua kwamba wewe kama mwanamichezo unapaswa kujilinda na kujua unafanyeje kuwa bora na kuwa professional, si tu kwa kutunisha mwili wako, lakini hata Namna afya yako ilivyo. Ndio maana pamoja na mafunzo haya, lakini huwa tunafanya mafunzo ya anti-doping na vitu gani vitu gani, ili kumjenga mwanamichezo kweli. Tukikutangaza duniani kwamba huyu ni Mr. Zanzibar, anatokea, anaweza kushindana na mtu yoyote popote, na tukawa bora na tukashinda. Kwa hiyo ni kitu kikubwa leo ambacho chama hicho wanakifanya hapa, ni utekelezaji wa sera zetu za nchi, lakini unaona ni kwamba wanakwenda kwenye lile lengo. Kama serikali tuna mipango yetu ya maendeleo ya kutengeneza miundombinu ya wanamichezo, basi tunatamani kuona na wanamichezo hawa viongozi wanafanya hivi, na natarajia hii haitakuwa mwisho, itakuwa endelevu kwamba mafunzo yataanza hivi, lakini tunatamani kuona si tu wanapatiwa wachezaji, lakini mafunzo haya yaende mpaka kwa wale trainers.